Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa RTV Tanzania? Pasi na shaka uko poa kabisa na unaendelea vema na shughuli zako eh. Kama kawaida watu wa michezo tunakutana kuzungumza michezo, na sisi waga tu hatuishii tu kwenye football, huwa tunaenda mbali zaidi, tunazungumza michezo yote ambayo unaifahamu hapo ulimwenguni. Leo tunaenda kuangalia mchezo wa boxing. Watu wanapigana sana masuala ya ndondi. Mtaani huko wenyewe wanaita kupasuana. Na niko na mtaalamu wa haya masuala pasi na shaka sura yake si ngeni. Umemzoea kumuona kwenye michezo, lakini pia hata kwenye ngumi utakuwa umeanza kumuona. Si mwingine ni Sombo. Bwana kwema?
Kama kawaida.
Safi.
Mzuka sana.
Unaonekana kama umetoka kupasha nini?
Ah, mnajua lote hili walangu. Tulipasha asubuhi tu, tulipasha asubuhi.
Watu wa ngumi waga mnapasha muda wote. Mna muda maalum kweli?
Ah, mimi wana mi ngumi napenda lakini sio bondia. Kwa hiyo asubuhi kama weekend hivi tunafanya tu mazoezi ya mpira na washikaji kufurahi, si unajua lesi nyingi kazi zetu kila siku. Kwa hiyo napasha pasha tu kidogo, unanyosha mikono na una bobishi bobishi tu, tuna yani kama kujifurahisha.
Lakini wakikugusa sisi zinatoka.
Ah, hapana, sio kanitafutia balaa tu akasema ah, mwache huyo mtata huyo.
Hazitoki.
Hapana, hazitoki.
Mbili tatu.
Kama mtoto wa kiume lazima ujikinge, si unajua Hiyo imo.
Nataka hapo tu. Sawa, bwana, kabla ya yote miongoni mwa misamiati tata sana kwenye ngumi ni hizi KO, TKO na nyinginezo ambazo zinatumika. Kabla tujaanza kuzungumza chochote, hebu tusaidie kwanza. Hii ukisikia KO, ukisikia TKO ni vitu gani?
KO ni knockout. Kifupi wanaita KO. KO ni ile ngumi ambayo unapigwa wewe huwezi kuendelea. Yaani KO ni ile unatandikwa una uwezo tena kuendelea wewe mwenyewe. Kama umeenda down down, kama imekuwaje, lakini huwezi kuendelea, ile inaitwa KO. Knockout. TKO ni technical knockout. Technical knockout ni ngumi unapigwa, mwamuzi anasema wewe huwezi kuendelea. Yaani mwamuzi anaingilia pale pa bwana, ngoma hii bwana imeisha, maji haya marefu. Kuna maisha baada ya ngumi, una familia inakutegemea ndugu yangu hapa. Hapana, ile ndio technical knockout.
Na Na inatokea wakati gani ya sasa, kwa mfano kwenye hiyo technical knockout?
TKO. Inaweza ikatokea muda wowote, raundi ya kwanza, raundi ya pili, muda wowote. Yaani ni kile kipigo unapokea, unashindwa kurudisha, unakandwa, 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 mwamuzi anaona hapa. Yaani ile unajua TKO, KO kwa maana technical knockout, knockout ya hazina muda, muda wowote inaweza ikatokea.
Okay. Sawa, sasa hapo na imani mtazamaji amepata kidogo. Kwa sababu gani nimekuuliza hivyo ni kutokana na mapambano ambayo yalipigwa siku ya jana. Tumeshuhudia mapambano kadhaa, lakini bila shaka kuna mapambano ambayo wewe yamekuvutia zaidi. Ni yapi na ni kwa nini?
Pambano ambalo limenivutia zaidi ni pambano la Ibrahim Mafia, nahodha wa Mafia Boxing Promotion Gym, ambaye huyu ndio kiongozi wa ile gym, bondia wa kwanza kusainiwa Mafia. Sasa ndio mara ya kwanza yeye anapoteza kwenye lile pambano, lakini mimi naamini kama Ibrahim Mafia na uongozi wake wakituliza akili vizuri, hili pambano ambalo Ibrahim Mafia amepoteza ndio itakuwa tobo la Ibrahim Mafia kuweza kufahamika zaidi. Ibrahim Mafia amecheza mapambano mengi, yameonyeshwa katika vituo mbalimbali vya TV, mitandao kwa maana YouTube na sehemu zingine. Lakini pambano hili limeenda sana mjini kulingana na ukubwa wa Azam TV. Umenielewa vizuri? Watu wengi wametazama lile pambano, watu wengi wamefuatilia lile pambano. Kwa hiyo hata mimi nimevutiwa na lile pambano, sio kwa sababu amepigwa, kwa sababu limempeleka mjini. Kupigwa kwenye ngumi ipo, kapigwa Tyson, kapigwa Muhammad Ali, wamepigwa mabondia wakubwa, kapigwa Saul Alvarez Canelo, Sembuse Ibrahim Mafia. Lakini amepigwa kwa namna gani? Amepigwa kulingana na makosa ambayo yeye ameyafanya, makosa ambayo kona yake ama walimu wake wameyafanya.
Sawa, kwenye makosa manake nimetazama kuna watu ambao wanatupa maneno kwamba maandalizi kuna namna kama hayakuwa vizuri, lakini wengine wanalaumu walimu ambao walikuwa wamehusika kwenye kumwandaa.
Ni kama lilichukulia pambano kwa wepesi tofauti na ambavyo limekuja. Kwako ipoje?
Kwanza kusema maandalizi nakataa, kwa sababu Mafia Gym wanafanya mazoezi kila siku, wanajiandaa kila siku, na kwenye swala la fitness mimi wale nawapa 100%, lakini changamoto iliyokuja kutokea ni kulingana na namna ambavyo ile fight ilivyokuwa. Unajua Ibrahim Mafia alikuwa na changamoto ya nguvu, umenielewa? Nguvu kwa maana kwamba alikuwa anapishana zaidi na mpinzani ambaye alimzidi ubavu. Umeelewa vizuri? Yule Mfilipino ni bondia ambaye nunda, ana uwezo wa kuzimeza na kuzivumilia ngumi. Ukimpiga yeye sawa, ila akikupiga wewe amekukanda. Umetazama namna ambavyo amepigwa, kuna ngumi zimelendi kwake, lakini tazama ngumi ambazo zimelendi kwa Ibrahim Mafia zilikuwa zina hatari. Hata ngumi ambayo ilomtikisa, acha ilompeleka chini, ilomtikisa ambayo imepigwa katikati ya jicho na sikio, ngumi ambayo mpaka amepepesuka, akamuongeza na nyingine. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ni mpinzani ambaye alikuwa na nguvu. Kwa hiyo makosa ambayo yamefanyika Ibrahim Mafia, kwanza yeye mwenyewe kama bondia amefanya makosa kushindana nguvu na mtu ambaye amemzidi nguvu. Kosa la pili ambalo wamelifanya kona yake ama wasimamizi wake, walimu wake, kuto kumpa mbinu mbadala kulingana na mpinzani ambaye alikuwa anacheza naye. Ushamuona huyu mpinzani wa bondia wangu ana nguvu, ana panchi nzito, inabidi uswitch. Bwana, una score unatembea, una score unatembea, usisimame naye. Ukipishana naye huyu utakutana na ngumi yake moja itakusababishia matatizo, na ndivyo kama ambavyo ngumi ilomkuta ambayo ikaamua kwamba pambano ni TKO. Rejea pambano la Idi Pialali na Kamada. Idi Pialali alikuwa anacheza kwa kukimbia, kwa kukimbia, kwa kukimbia. Kuna raundi akasema asimame naye, kilichotokea mwenyewe akaona bora nirudi kwenye mfumo wangu. Kwa hiyo Ibrahim Mafia yeye anaanza kama vile ambavyo anamaliza na anamaliza kama ambavyo anavyoanza, kitu ambacho kimemgharimu kwa sababu yule mpinzani sio kusema kwamba anatisha. Hata Ibrahim Mafia mwenyewe anatisha kwa sababu ndio maana pambano lake la kwanza kupoteza, lakini alimzidi. Alimzidi kwa nguvu, alimzidi kwa punches, alimzidi kwa maarifa, kwa sababu alikuwa anajua huyu nguvu ana, mimi nina nguvu, na huyu anataka kushindana na mimi. Mimi hapa ni kuendelea kushindilia tu penye na nafasi, kwa sababu ukitazama namna ambavyo wakati ngumi ya kwanza alianza nayo yule Mfilipino alianza na jabu ambayo ilitanua gadi ya Ibrahim Mafia. Kutanua, Ibrahim akaona kwa sababu kasharusha jabu imelendi kwangu, akawa anataka kupiga hapa kati right. Hii hapa kati right akajisahau, mkono ukashuka. Kwa hiyo akaacha ile eneo liko wazi, ngumi ikaja direct ikatua akayumba. Jamaa akaongeza nyingine. Modest Rashid refaria akasema pambano limefanyaje? Limetamatika. Na ukitazama kile kitendo cha Ibra kutaka kupitisha paka right ni sio mara moja. Mara kadhaa amekuwa akitafuta ile apakati na lengo toka mwanzoni, lengo nadhani alikuwa anataka kumpiga KO. Kitu ambacho sio ukweli. Yaani kumpiga KO yule Mfilipino sio kweli. Sababu ni mtu ambaye ana ubavu, anaweza kuvumilia ngumi. Kila akimpiga jamaa anamkosa, kila akimpiga jamaa anamkosa. Ilibidi kubadilisha aina ya uchezaji, asikoa tembee, asikoa tembee, au amweke kwenye kamba, amweke kwenye kona, anampiga, anaondoka, anamtafuta, anapanga ngumi, anamkaribisha, akiwa anakuja anajua hapa anamtoka, na slide, namgusa, anaondoka. Ni heri pambano liishe umalize kwa pointi kuliko kutaka kuiforce KO. Sasa mwisho wa siku Ibrahim Mafia alikuwa anaiforce KO, KO ikamrudia yeye.
Ni sahihi kusema Mfilipino alimsoma vizuri Ibrahim Mafia, kwa sababu tunaona tangu raundi ya kwanza ya pili kuna namna ambavyo yule Mafia ambaye tumemzoea sisi alikuwa sie yeye, kwa maana akijaribu kuzitafuta hasa mbakati, akitaka kujaribu kutafuta kumfunua, kuna namna kama alikuwa amemsoma vizuri. Ni sahihi kusema kwamba alimstudy vizuri Mafia?
Mfilipino kumsoma Ibrahim Mafia naweza nikakubali amemsoma, ndio maana amejua udhaifu wa mpinzani, amejua udhaifu wa Ibrahim Mafia, ndio maana amepata ushindi. Ushindi sio ngekewa kwenye jambo lolote. Mafanikio sio bahati kama ambavyo sisi tunadhani, bali bahati yenyewe ni neno ambalo nafasi ikikutana na maandalizi inazaliwa bahati. Kwa maana kwamba wewe umejiandaa vizuri kwa ajili ya kufanya Mahojiano labda tuseme na ule Mfilipino, kwa sababu ukapata ushindi, ka trend, watu wanamfahamu, pambano lake linazungumziwa, si ndio? Umejiandaa, umeangalia pambano, ume note down vizuri pointi zako, umeangalia, umechukua note, yani umefanya research nzuri. Alafu sasa ushamaliza maandalizi, umepata bahati, bwana Mfilipino ndo anaondoka airport hapo, utamkuta umeenda umekutana naye. Umeelewa? Ulivyokutana naye, kile kitendo cha kukutana naye ni nafasi ile ya kuweza kufanya naye mahojiano. Kwa hiyo maandalizi yako na nafasi, umepiga show, show imetoka, interview kali, watu wanasema da, mwangu umepata bahati, interview imeenda mjini. Hapana, ulifanya maandalizi ukapata nafasi, ndio ikazaliwa bahati. Kwa hiyo yule Mfilipino sio bahati, alifanya maandalizi ya kumsoma Ibrahim Mafia, akapata bahati ya kumtandika TKO. Mwisho wa siku watu wanasema da, pambano lilikuwa zuri.
Lakini ni bondia mkali.
Bondia mkali, bondia mzuri, lakini kwenye rekodi zake amepoteza mapambano kama manne. Ibrahim Mafia ana pambano moja ambalo amepoteza. Ngoja nikupe mfano. Mfilipino yeye amecheza mapambano 14. Umeelewa? 10 ameshinda, manne yote amefanyaje? Amepigwa. Lakini ana rekodi nzuri ya kuweza kuwapiga watu KO. Katika nusu ya mapambano aliyoshinda, ameshinda kwa KO, kwa maana yale matano. Pambano la Ibrahim Mafia linakuwa la sita kushinda kwa KO. Ibrahim Mafia yeye ndio pambano la kwanza anapigwa na la kwanza anapigwa kwa KO.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.